Sijui kama unaweza kuwa na idea uniambie kwa nini hizi hela nimeziweka katika hii chungu.
Daktari, hizo ni hela nimekuletea, nimekuletea ni hela na kupea kaka. Nakupea daktari, hizo hela ni zako zote, 100,000 nimekuletea hapo. Naomba uzipokee kwa njia mzuri.
Wewe ni kitoto mdogo sana na mahali unaelekea sione kama ni pazuri.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu baadhi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi sasa singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. Na by the way, mnavyoniangalia hapa mambo ya Stella yanaendelea, mambo ya Stella yanaendelea na chanzo kabisa sisi na hawa kukutana ni Rashida amekazana sana akasema okay, pia akuje pia kwenye hii situation tuweze kupiga story, tuone vile itakuwa because unajua pia mimi furaha yangu kabisa ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko yelele, kila kitu kiko fresh barida, kila kitu kiko fresh barida. Hiyo ndio furaha yangu kusema kweli. So nimekutanisha RASHID na daktari hapa. RASHID maana ameniambia kuna kitu ambacho anahitaji kuambia daktari, na mimi kwa kweli nisingetaka kupinga hata kidogo. So mimi niko hapa na yeye na ndio hivyo mambo ndio hivyo sio mambo. So nataka tupige story. Msione kabisa yani nimeweka kando story ya Stella because Stella pia nazidi kuwashughulikia wote kwa pamoja. So inakuwaje brother?
Niko fresh bro.
Uko yelele.
Niko yelele bro.
Lakini brother, kuna vitu haviendelei sawa, lakini nataka tutafika hapo baadaye. Daktari, shikamoo daktari.
Salama tu, habari yako?
Nzuri sana, sina tatizo, nashukuru Mungu anasaidia.
Nashukuru kuwa hapa siku ya leo. Najua wakati ulinipigia simu ukaniambia kwamba RASHID ako na jambo ya kunieleza. Ilibidi niweze. Unajua siku hizi nasafiri sana. Siku hizi nasafiri sana, siku hizi kwenye kupatikana ni ngumu kidogo, hiyo sababu juzi nimekuwa Marekani. Na ndio nimekuja ili unajua lazima pia ni balance upande yote mbili. Lazima nishughulikie watu wa nyumbani na watu wa nje kidogo hapa na pale. Kwa hivyo wakati mwingine ukinitafuta labda upate sipatikani, elewa tu jua kwamba niko nimesafiri sababu ya kikazi. Najua lazima pia vitu ambavyo natumia katika kazi, unajua vingi havipatikani Kenya, na inabidi wakati moja naweza kusafiri hapa na pale ili kuweza kufanya mambo yangu moja mbili ili kila kitu kiweze kuwa sawa.
Okay daktari, sasa mimi RASHID amenitafuta kwa kweli. RASHID ameniambia there is something urgent sana. Akaniambia inakuwaje nikuje tukutane na wewe tupige story na kuelezea kila kitu ambacho labda kiko moyoni mwake anahitaji kukuambia. Na mimi furaha yangu by the way ni kukuweza kukuambia kila kitu na ye mwenyewe akwambie, na kwa faida ya mafans wangu sitotaka kufanya kila kitu chini ya maji, maana hiyo ndio furaha yangu, sio?
Ni vizuri, ni mimi kweli haswa nimetaka niite daktari. Na unajua huyu daktari kitu ya kwanza kabisa kabisa, hata wewe jinsi unavyoona, wewe ni mshuhuda tayari, unaona vitu zenye daktari huwa ananifanyia. Mambo mengi daktari amenishughulikia hapa na pale, ambapo hata singeweza kutoboa haingekuwa ni yeye. Mashamba zikarudi, manyumba, nini nini, hizo madocuments zangu, yani vitu mingi zenye ambazo siwezi nika hesabu nikamaliza. Ndio sababu nikafanya hizi juhudi niweze kumuita daktari na akuje kupatikana leo ili nionane naye moja kwa moja. Moja kwa moja na niweze kufanya kitu ambacho kimenifanya nimuite hapa kwa sasa. Kwa hivyo daktari, ni nakushukuru kitu ya kwanza. Nakushukuru kwa yale mambo ambayo umeweza kunifanyia na kwa hivyo nitaweza kukutunuku bana.
So brother, unajua ukisema kutunuku inakuwa funny na inashangaza sana. So lakini by the way mimi kitu ambacho RASHID nakwambia ni vizuri kushughulikia kila kitu, na kwa kweli unafanya vitu vizuri. So daktari huyu anasema kukutunuku. So huyu ukifikiria anamaanisha nini daktari?
Mimi siwezi nikatoa suluhisho pale. Niseme labda nataka kunitunuku kwa njia gani ama kunipa shukurani kwa njia gani. Yeye mwenyewe ndiye anajua, yeye ndiye ako na sababu kwa nini niko hapa, na si ati yuko mbali, yuko hapa na mimi pia niko hapa. Kwa hivyo atasema tu mwenyewe, aseme vipi, kuna ameniita na labda kuna jambo ipi. Yeye mna tatizo, yeye mwenyewe atatuelezea. Ndio tujue tunafanya vipi.
Okay, Rashid, kando ya kusema na kumtunuku daktari ni because ukweli kabisa daktari umeona kazi amekufanyia ni mingi nzuri na we mwenyewe kabisa unaridhika, si ni kweli?
Kabisa.
Sasa nikikuuliza brother, Stella amekuwa na matatizo sana. Kwako nyumbani mtoto ameibiwa pale pale. Wewe mwenyewe hilo jambo hujalizungumzia na watu wengi sana mafans wamecomplain sana wakisema ujali ni nini? Ni kitu gani ambacho kimefanya mtoto amekuwa kidnapped lakini wewe hujazungumzia hilo?
Si ati sijazungumzia hilo kwa mtoto kuwa kidnapped. Unajua nayo ni mambo ambayo nayashughulikia. Unajua niko na shughuli mingi sahi. Alafu hiyo mambo ya mtoto kuwa kidnapped na mimi mwenyewe naishughulikia hata kama siko mbele ya mafans, naishughulikia kabisa. Nita make sure mimi mwenyewe nitajiweka ndani mpaka mtoto aweze kupatikana juu.
So brother, umesema unashughulikia, ni vizuri sana lakini mimi Stella aliniambia alikupigia simu ukamwambia apigia Lamonike. Stella akanipigia simu, kwa hivyo kushughulikia Stella mwenyewe amekuwa haiko sawa. Wewe mwenyewe umemuona kama hayuko sawa because hajarudi kwako, si ni kweli? Hajarudi kwa ile nyumba, si ni kweli?
Ni kweli, unajua kitu kama hii ikifanyika lazima mtu akwazike. Sasa ni ukweli ndio, lakini nimetia fora sana, nataka kushughulikia hili jambo mpaka mtoto aweze kupatikana huo upande, na nita make sure security iko sawa na jambo kama hilo hatitaweza kutendeka tena. Unajua hii ni kitu ambayo napanga. Ukipanga huenda pia mtu anapanga huko kando, lakini nita make sure sasa nimeweka security ya kutosha na mtoto amepatikana na Stella atakuwa salama, si ati nimemwassume, hapana. Nita make sure ako salama na mtoto amepatikana na kila mambo yote itakuwa shwari bro.
So daktari, ulisema unashughulikia na mtoto, umesema yuko ameenda Mombasa, si ndio? So nadhani mimi nilikuahidi kabisa nikasema niko tayari na nitafanya kila jitihada tuende pale Mombasa angalau huyo mtoto apatikane because unajua pia sisi of course ulisema ushamkinga na ukasema hatungeenda immediately, so lazima tungempatia muda fulani because mtoto ako sawa. So mafans msione eti tuna muda gani wa kufanya vitu kama hivi na bado mtoto hajapatikana. Daktari ashapanga kila kitu, ashakinga mtoto vizuri, so that's why tuna muda mwingine wa kufanya kitu kama hichi, lakini alisema lazima pia tusubiri vitu fulani viweze kwenda sawa ndo tuweze pia kwenda kuchukua mtoto vile alivyosema. So daktari, nakushukuru sana kwa kazi yako.
Ndo kazi yangu hiyo. Unajua wakati unapatiwa mwito wa kufanya kazi kama hii ya kusaidia watu, lazima pia uweze kuifanya kwa roho moja, sababu siwezi nikachukulia advantage ama nifanye vitu vingine ambavyo havipo, lakini mimi kitu ya muhimu wakati nimeona mtu amesaidika vile Rashid amesaidika, pia najivunia kwa kazi yangu ambayo nimeifanya. Unaona, nikiona Rashid amesaidika, nikiona mtu mwingine amesaidika sehemu hii, mwingine amesaidika sehemu hii, ndio furaha yangu. Hata mwenyewe nikikaa kwa nyumba yangu na watoto wangu, najua sasa kuna watu mahali wamesaidika kwa sababu yangu mimi.
Na hiyo ndio ile sababu kubwa kabisa. Hiyo ndio ile sababu kubwa kabisa nimetaka nimuite daktari na niweze kukua naye moja kwa moja, ndio nikakwambia mpigie daktari akuje hapa. Yaani anafanya vitu mingi jamani. Daktari ananisaidia kwa vitu mingi. Yaani ukiona mimi mwenyewe nimejitolea bila daktari yeye hata mwenyewe kujua nimemuitia kitu gani. Yaani huwezi ukaamini, ni mimi mwenyewe nimemtafuta na nikamuita bila yeye kunitafuta. Juu ananishughulikia vitu mingi sana. Huyo mtoto tayari amesema ashamprotect pale ambapo yuko, atakuja kupatikana na atakuwa salama. Na hizo ni baadhi ya vitu ambazo nimelikwambia ni vizuri sana na ningefaa nimuite ni moja kwa moja hivi na niweze kumtunuku. Hizo ndio vitu ambazo nilikuwa nataka na zimetendeka.
So bro, nikuulize, wewe mwenyewe una mpango wa kumtunuku, so tunuku lako kwake ni gani ndugu yangu?
Unajua kwa ukweli sahi uwezo utamtunuku mtu kwa njia gani? Utampigia tu ni asante na imeisha hivyo. Lazima tu pia ujipange, umuite na uweze kumtunuku kitu ambaye anaweza furahia naye pia. Anaweza furahia naye pia, alafu mambo ikikuwa sawa pia ndio upande wake ikuwe sawa na atakufanyia mambo ikuwe sawa upande wako. Kwa hivyo nimemuita hapa kumtunuku mihera kaka.
Miela mingi mjini.
Mihela mingi kaka, lazima nimtunuku. Ni mtu amenisaidia kaka bana. Ni mtu amenishughulikia kwa mambo zangu zote na lazima nimtunuku mihera. Ni mihera nimembebea hapa, ni at least niweze kumpea kaka. Yeah.
So brother, wewe mwenyewe bado hivi karibuni unarudi Marekani, si ni kweli?
Yes.
So una mpango wa kurudi Marekani, so ndio maana umeamua labda kumtunuku.
Siwezi nikaenda kabla sijamtunuku. Hiyo ni kitu unajua obvious.
Na nikuulize, labda ushaimtunuku daktari wakati mwingine labda?
Nilishaimtunuku. Daktari nishaimpea pesa, nimempea pesa mzuri tu mingi.
Ni vizuri useme hapa live kabisa kwenye kamera, ndo isije kaa kama ulimpatia pesa fulani, because unajua pia ni vizuri uweke hadharani.
Niliweza kumtunuku 500,000. Lakini unajua daktari ni mtu wa roho safi. Baada ya kumtunuku 500,000 Imagine kwa hizo pesa zote zenye nilimpea aliweza kunirudishia 420,000, kumaanisha alichukua tu 80.
For sure.
Nakwambia ndio huyu moja kwa moja bana,
Daktari. Hivi ni kweli daktari?
Kwa kweli nafikiri kwamba unaamini mimi ni mtu niko na familia na kuna vitu mingi ambayo nahitaji hapa na pale, na Rashid ni kijana mdogo. Rashid ni kijana mdogo na
mwenye hela mingi.
Rashid.
najua hela uko nazo, najua wewe ni mtu ambaye una bidii sana katika maisha, na ndio maana vitu ambavyo unafanya vinafanikika na unapata mafanikio katika maisha. Na wakati unaniletea hela kama hizo, sababu najua wewe bado una mahitaji ambayo inafaa kuyatekeleza hapa na pale. Wewe ni mtu uko na familia changa. Familia yako bado ni changa na bado una vitu ambavyo bado unasaidia familia yako hapa na pale. Kwa hivyo nilionelea tu kwa sababu una moyo mkarimu. Una moyo mkarimu na bado ni mtu ambaye unaheshimu daktari kwa vitu ambazo nimekufanyia. Kwa hivyo mimi ni mimi kama mzazi niliona kwamba nichukue kiasi kidogo ya hela sababu niko na mahitaji moja mbili pale. Si ati mimi kwa upande wangu sina hela. Mimi niko na nina pesa zangu mimi kama daktari, na ni pesa ambazo zinatosha kushughulikia familia yangu na watu wengine. Kwa hivyo nina sababu kubwa mimi mwenyewe kwa nini kuregesha hizo hela. Unaona? Nina sababu yangu kwa nini kuregesha hizo hela.
Hata hivyo juu saa hii tayari masaa inaenda kwa kweli, muda unaenda, na ningeomba hata waniletee meza, niletewe meza.
Wewe ndio ulikuwa umeandaa hii meza huko bro.
Lazima niandae meza kaka, mihela ni mingi kaka, lazima meza iandaliwe.
Hebu ngoja tushike hii meza. So mimi mwenyewe naweza beba kweli? Kaka, si tusaidiane Rashid. Saidia.
Wacha nikusaidie kijana mdogo.
Kijana mbadest, mtu mobade.
Kijana mbade hapa.
Au sio? Tunakata keki leo.
Keki lazima ikatwe kaka.
Very nice.
Hiyo meza iletwe, alafu tuone itakuwa namna gani, juu pia mida inaenda kaka. Najua pesa si kitu ya kuhesabu tu bila meza, lazima meza itayarishwe ndio pesa zihesabike vizuri.
Daktari, naweza kuwekea hii chini kidogo ama nisiruhusiwi kushika?
Hapana jamani, hizi ni vitu za mzee. Hizi ukishika unaweza ukapata umekuwa chura saa hii.
Sorry. Pole daktari, daktari usi. Daktari anataka kufanya makamzi.
Ati daktari anataka anaweza fanya lama kuwe chura saa hii kwa kuguza.
Kuna vitu si za kuguza guza ovyo ovyo. Kuna vitu si za kuguza guza ovyo ovyo. Vitu vingine ni za wazee.
Sawa daktari. Okay.
Ai, mihera ni mingi kaka nyumbani, pesa ni kama zote bro.
Rashidi. Kuna hela mingi nyumbani.
Hii ni pesa bro. Najua hakuna haja tufanye mambo na si kwa vitendo. Lazima tunafanya mambo na vitendo tunaambatanisha.
Okay.
Kwa hivyo hizi ni pesa. Hizi ni pesa mingi sana.
Hizo ngapi kaka?
Ni mihera kaka, unataka kujua ama ugawiwe pia?
Inaweza fika 200,000 kweli ama 100,000?
Inapita kaka.
Kuna uhakika inapita kweli?
Hii ni pesa imepangika bro. Ni pesa imesimama bana. So unaona hizi mihera zikapa mingi.
Mnaweza hesabu kabisa. Mnaweza nisaidia ni hesabu kabisa.
Unaweza hesabu kaka, ngoja nikupangie, usikuwe na haraka kaka. Uko na haraka gani?
Nisiwe na pupa.
Uko na pupa kaka.
Okay.
Na pesa zenyewe ni za daktari. Lakini wewe pia ni kijana mwenye pia unashughulika vizuri. Wewe na daktari ni kama mnaendeana hapa kwa hapa.
Mi kaka sina shida kaka, napambana huku na kule angalau faida, kwa faida yenu. So na vile nimepambana kwa faida yako. Lakini unaweza ambia nini kuhusu, unaweza ambia watu kuhusu, unaweza ambia nini kuhusu daktari?
Hebu shika hivi.
Yaani unaweza ambia watu nini kuhusu daktari by the way?
Kitu ambacho naweza nikaambia watu kuhusu daktari ni kuwa daktari ni mtu mwingine mkarimu zaidi. Alafu ni mtu mwenye anafanya kazi ambayo anaijua anafanya nini. Alafu kitu kingine chenye nimesoma kutoka kwa daktari ni mtu ambaye yani jambo lako analishughulikia kulingana na jinsi ilivyo. Si mtu wa kufanya kitu against vile inahitajika. Imagine unachukua pesa unampea, kama ni mingi anakurudishia. Alafu kazi ambayo anafanya kweli inaonekana wazi wazi. Hizi mihera zote kaka, nitakuruhusu uzihesabu zote za daktari kaka.
Naomba unishikie hii hapa tuhesabu.
Nitakushikia kaka, kijana mdogo.
1 2 3. Hesabu zote kweli? 3 4 5 6 7.
Unaweza hata ukue kihesabu ukiwa kwa meza hivi, utaweza? Ni mingi.
Ni mingi. 8 9 10. Hizo ni 10. 1 2 3 4 5.
Kisihesabu naziweka katika ili hekalu.
Sawa daktari. Haya, hizi ni 10. Sawa, 1 Hizi zilikuwa zimefika ngapi jamani? Hata tukate kidogo ndio tuweze kuhesabu kwa uharaka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hizo ni 20, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 30. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hizo ni 40, si ndio daktari? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hizo ni 50 daktari. 50,000. 1 3 4 5 6 7 8 9 10. Hizo ni 60, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 70. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hizo ni 80, si ndio? Sasa hesabu tuone kama 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 90. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hizo ni 100,000.
Hizo ni 100,000 kaka.
Wow.
Si umezihesabu mwenyewe?
Umehesabu mwenyewe ndugu yangu.
Moja kwa moja, si ndio?
Moja moja.
Moja moja. Hizo hela zote nimeletea daktari kwa mambo mazuri ambayo huwa ananitendea kaka. Unaona aje wewe? Uko na usemi hapo kweli kaka?
Unajua mimi siwezi sema chochote because unajua mimi kazi yangu ni nione kila mtu amesaidika.
Yes. Kwa hivyo hizo nimezitunuku, nimemtunuku daktari.
Okay.
Yes.
Daktari unasemaje?
Mr. Rashid.
Yes.
Kwanza nashukuru sana kwa ukarimu wako ambao uko nao, sababu si watu wote wako na roho kama yako. Si watu wote wako na moyo kama wako, ila hapa naona kuna tatizo kidogo, lakini
Tatizo lipi tena?
Kuna tatizo hapa na moja moja mbili. Unajua ni kwa nini hizi hela nimeziweka hapa? Sijui kama unaweza kuwa na idea uniambie kwa nini hizi hela nimeziweka katika hii chungu.
Daktari, hizo ni hela nimekuletea, nimekuletea ni hela na kupea kaka. Na kupea daktari, hizo hela ni zako zote. 100,000 nimekuletea hapo. Naomba uzipokee kwa njia mzuri.
Wewe ni kitoto mdogo sana na mahali unaelekea sioni kama ni pazuri. Mimi niliamua kusaidia kama mtoto wangu, especially kama mjukuu, wacha nikuite mjukuu wangu. Na wewe mwenyewe kwa roho yako mwenyewe ndani, wewe mwenyewe si mtu mwenyewe anajua, wewe mwenyewe ndani kwa roho yako unajua hizi hela zimetoka wapi na zimefanyiwa nini. Siwezi kataa hela, hakuna mtu ambaye anakataanga hela, lakini kuna sababu moja mbili ambayo inafanya na kueleza kitu kama hiyo. Subiri kidogo, subiri kidogo, nakupigia simu, niko kuna jambo nafanya hapa kidogo, nitakupigia nikimaliza. Oh, mtoto amepona. Hamna tatizo basi, hiyo ni shukurani kubwa sana kama mtoto amepata nafuu basi. Hamna tatizo basi, nitakupigia nikishamaliza kazi. Sawa sawa. Sasa Mr. Rashid, hizi hela najua zimefanyiwa mambo moja mbili.
Yes. Na lazima uzichukue, lazima uzichukue daktari. Hizi hela nimekuletea wewe, lazima uzichukue.
Nitakupigia, acha nimalize nitakupigia.
Hizo hela zichukue ka daktari.
Kuchukua hela si shida, kuchukua hela si shida, lakini ukiona nimeinsist kitu kwamba hizi hela, wewe mwenyewe unajua kwa nini ziko hapa, na si kupenda kwako labda ufanye jambo ulikuwa unataka kufanya. Hizi hela najua zimefanyiwa mambo moja mbili, lakini mimi ndazitengeneza, lakini sitazichukua. Sawa sawa. Usiinsist useme lazima nichukue. Mimi ndio niko na uamuzi. Naweza kuzichukua ama niwache, lakini kulingana venye mimi nimeziangalia, ndio maana nimeziweka katika ili chemba langu, na kitu ambayo mimi naviona hapa huwezi ukaviona. Sawa sawa.
Hauwezi ukaviona. Huyu anasumbua kidogo. Najua ndio kunipatia shukrani kazi ambayo nimefanya, lakini atulie kwanza nimalize kazi. Kwa hivyo Mr. Rashid, hizi hela ndakuruhusu urudi nazo. Kwa leo sitazichukua. Sawa sawa.
Kwa nini daktari? Itabidi uchukue hizo pesa. Nimekuletea, nimeng'ang'ana sana nikakuletea hizi pesa. Unasema nirudi na pesa kwa nini?
Mimi naendelea. Hizi hela utarudi nazo. Ile wakati utakuwa clean sasa, unataka kutunuku daktari. Kuja na roho moja tuseme unataka kutunuku daktari, hapo ni sawa, lakini kwa hii ya leo hapo naomba utaniwia radhi.
Yaani unamaanisha nichukue hizi pesa nirudi nazo?
Utarudi nazo, lakini
Na nimekuletea?
mimi nitazifanyia mambo yangu. Ndazitengeneza, lakini utaenda ufanya nazo kazi yako kama kawaida, lakini kuna jambo ndakuja kufumbua pale mbele, si leo. Sasa kuna jambo ndakuja kufumbua pale mbele, hata wewe najua utashtuka kidogo. Ndio kazi ya daktari, lakini kwa leo hizi hela sitazichukua. Utarudi nazo, lakini kazi mimi utafanya, ndafanya.
Lamo. Sasa kama daktari amekataa pesa itabidi nizichukue juu sasa hakuna namna nyingine bana.
So hizi pesa unajua ni nzuri kabisa.
Hizi pesa ni mzuri, sijui daktari anasema kwa nini. Mimi nashindwa bana. Hizi pesa ziko sawa.
Uko sure ziko sawa kabisa? Na daktari anasema mwenyewe amesema sio pesa, hizi pesa sio nzuri.
Hapana.
Mbona unachukua pesa kwa hasira hivyo bro?
Sasa daktari, mimi nashindwa kunaenda namna gani? Hizi pesa mimi najua ziko sawa. Mimi mwenyewe najua hizi pesa ziko sawa na nimeletea daktari kwa ile mambo ambayo ananifanyia. Sasa yeye kama hataki nifanye nini?
Ushaona mtu akikataa pesa kweli?
Ndio nashindwa bana.
So lazima unajua daktari si unamjua vizuri kazi yake ambayo anafanya legit. So labda we mwenyewe kuna vitu ambavyo ufanye vizuri. Daktari, umesema aje? Achukue pesa zake.
Kwa jambo ambalo lipo hapa, tuko mbele ya kamera na siwezi nikamwaga mtama niseme kwa nini, sababu gani nimekataa hela. Sababu ambayo imefanya nikataa hela mimi mwenyewe najua ni kwa nini. Kwa hivyo atarudi na hela, lakini
Hizi zingine ziko hapa nichukue, utaniruhusu nichukue ama utanitolea? Usinigeuze chura hapa saa hii kama ulikuwa unageuza Lamo chura hapa.
sasa kwa hivyo kuna jambo ficha ambalo siwezi nikalisema mbele ya kamera. Hiyo inakuanga ni nitakuwa nimeenda kinyume na kazi yangu. Kwa hivyo kijanangu, mimi sina tatizo. Hizo hela wewe ndafanyia shughuli zako, nimeshazitengeneza. Lakini kuna jambo nakuja kulifichua hapo mbeleni, kwa nini nimekataa hizo hela. Sawa sawa, usikuwe na wasiwasi. Msalamu alaikum.
Yes, daktari.
Mimi Lamo itabidi nijikate.
Fanya hivi, daktari, wacha niweze kuzungumza na wewe. Maana Stella, nataka mzungumze na Stella kwanza. Unajua pia ni vizuri muweze kuongea na Stella tuweze kujua mbivu na mbichi, because unajua yeye amesema umemfichia white sana.
Sijamfichia white. Mambo ndio tunapanga, unajua mimi ni mtu wa mpango.
Daktari, pole kwa usumbufu na asante sana kwa kila kitu. Wacha nione vile itakuwa. For now, let me say bye bye till next time.